Mtu anayekutazama mida hii anataka afahamu.
Mimi kwa majina naitwa, majina halisi naitwa Simon James, lakini jina ambalo linajulikana zaidi ni Caesar. Yeah, Caesar kwa maana ya watu wananijua kwa Caesar Accessories, mfanya biashara, lakini Caesar Tourist kwa maana ya mtu anayefanya utalii, lakini Caesar kwa maana ya DJ, ya hivyo. Na vitu vingine viko, yeah, lakini hivyo nadhani ni vichache kwa kuvitaja.
Tuzungumzie kwenye upande wa DJ. Tunapozungumzia DJ ni mtu wa namna ipi? Kwa sababu DJ wengi mtaani huko watu wanapiga muziki, wewe DJ, DJ anapaswa kuwa nini?
DJ ni zimegawanyika ndio kwenye engo mbalimbali, lakini kuna professions na wale ambao ni non profession. Profession ni DJ ambaye anakuwa anaelewa ni nini anafanya, lakini ni DJ ama ni mtu ambaye anakuwa
Ana elimu.
anauelewa mkubwa zaidi katika kile, sio tu kupiga ngoma, bali anajua pia anaufahamu mziki in general. Manake kucheza ngoma hata wewe kwako unaweza ukawa unafanya pia, umeona, lakini kuelewa mziki, kuelewa skills kwa maana ya kuna katika DJing kuna skills mbalimbali. Kuna mixing, kuna scratching, kuna cutting na vitu vingine ambavyo DJ ambaye ni DJ kweli profession anatakiwa avimaster. Akisha master hizo basi anakuwa ndiye DJ profession. Yeah.
Safi. Wapi tunafanya kazi wapi?
Kwa sasa nipo katika taasisi moja inaitwa MUST, Mbeya University of Science and Technology FM. Ya, kuna radio pale inaitwa MUST FM. Kwa hiyo niko pale, ya, tunasukuma gurudumu, niko pale. Sio wahuni, sema tu dhana ambayo watu walijiwekea kwamba mziki ni uhuni, iko hivyo. Lakini sio wahuni kwa sababu watu wanaendesha maisha yao, watu wanaishi hivyo kupitia hizo. Na wako watu wakubwa tu wanakuwa nominated kwenye tuzo kubwa, wanakuwa wanaonekana kitaifa, kimataifa kwa shughuli hiyo. Kwa hiyo sio uhuni. Uhuni sasa inabaki kuwa ni dhana ya mtu mmoja mmoja, labda anatumia vipi hiyo talent ama situation hiyo alionayo.
Tuzungumzie kwenye upande wa utalii. Mara nyingi tunakuona ukijichanganya na watu kutoka hapa na pale, lakini kubwa zaidi ya mwaka 2019 ilikuwa ninyi pamoja na Mheshimiwa Kigwangalla kuweza kukaa pamoja na kuamua kupanda mlima Kilimanjaro. Ile spirit ulitoa wapi? Kwa nini uliamua kujibeba hapa mpaka Moshi kule Kilimanjaro?
Kama nilivyokuambia, mimi pia ni tourist. Tunafanya utalii wa ndani sana. Kwa hapa Mbeya, sidhani kama kuna sehemu sijafika katika swala la utalii. Hiyo kupitia hivyo basi tuko na taasisi inaitwa Everyday Mbeya. Tunajitahidi kusukuma gurudumu la utalii wa ndani, especially kwa hapa. Na sisi ndio ambao tumeinspire wengine. Sasa hizi ukitizama wengi wanaandaa tour za ndani, yani kidogo tu watu wameenda huku, kidogo watu wameenda huku, lakini ukiangalia waasisi wakubwa ni sisi. Na tunafurahi kuona hivyo kwa sababu tunaona jambo ambalo linafanya ni jema. Kwa kupitia hivyo basi viliangaliwa vitu kwamba okay, kuna challenge iliandaliwa na Mheshimiwa Kigwangalla, waziri aliyepewa dhamana ya maliasili na utalii. Aliandaa inaitwa HK Kili Challenge. Ni challenge ambayo ilikuwa inahamasisha watu kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo alichukua watu maarufu, watu mashuhuri, watu ambao ni mastaa na vitu kama hivyo, ili mradi wafanye ile tour ili kuinspire watu wengine ambao wanaweza wakahitaji kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo akachukua watu wale, na kwa Mbeya alitizama taasisi ambayo inafanya mambo ya utalii wa ndani, akaichoose Everyday Mbeya. Kwa alivyo choose basi mimi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya shughuli hiyo. Kwa hiyo tukakaa kama cabinet, then mimi nikawa chosen niende. Ndio nafasi ilipotokea na nikawa nimeenda. Yeah.
Tupate picha ya jinsi ambavyo safari ilikuwa. Wengi tunatamani Kujua hatua ya kwanza tunapanda mlima, lakini pia picha nzima ya kule ilikuwaje siku ya kwanza mnaanza kupanda ule mlima?
Of course tulitoka watu kutoka mikoa tofauti tofauti. Kwa Mbeya nilitoka mimi tu. Ya, na tulivyofika kule tulikuwa na siku 3 za kufanya mazoezi. Kwa tukafanya mazoezi siku 3. Tunapanda, tunafika kilomita kadhaa, tunashuka kwa ajili ya kujiandaa pumzi na vitu kama hivyo, kuzoea mazingira, ile climate change. Kwa mwisho wa siku, baada ya zile siku 3 tukaanza safari. Safari ilianzia pale Marangu getini, mdogo mdogo. Ya, kwa hiyo tukafika kituo kilichofuata, tukapumzika pale. Siku iliyofuata tena tukaendelea kituo kingine. Ni vituo viko kama vinne hivi hadi kufika juu. Siku ya mwisho tulitoka usiku kituo kile cha juu, Kibo kule kunaitwa. Tukatembea usiku kuelekea juu sasa tunaita ku summit. Tukafika hadi mwisho kwenye barafu kule ambako ndo kuna hizo point. Kuna Gilman's Point, kuna Stella Point, alafu kuna Uhuru Peak ndo mwisho. Ya, kwa hiyo iko hivyo safari. Nilifanikiwa kufika mwisho.
Matukio gani unayokumbuka ambayo kwako ilikuwa ni magumu sana au vitu ambavyo ulishuhudia watu wana
Watu nishuhudia kule kuna mazingira ya hewa tofauti tofauti. Kadri unavyoenda juu hali ina change, oxygen waga inashuka inapungua. Kwa kuna watu walikuwa wana suffocate kidogo, wanakosa pumzi hivi. Wengine wanapumua kwa shida, kwa wengine wakawa wanarudishwa. Kuna machela kule wakawa wanarudishwa. Lakini moment ambayo pia mimi mwenyewe nili face, kuna muda kwenye mabarafu juu kule, oxygen kidogo ikawa inapungua hivi, nguvu zinapungua kidogo. Kwa hiyo ni moment ambayo nilikuwa ninaona inanipa changamoto, lakini hivyo yani wagumu tulidumu, tukatoboa, fika hadi mwisho mzee baba.
Okay. Zungumza sasa na labda serikali lakini pia vijana ambao tabia ya kuweza kufanya utalii wa ndani hawana. Kitu gani ambacho unapenda serikali labda iongezee na kwa vijana pia? Lakini pia kijana umepanda
Kwanza kabisa ni spirit ya mtu mwenyewe. Yani kufanya utalii wa ndani hautakiwi kuhamasishwa kwanza, inatakiwa wewe pia uwe na moyo. Lakini jambo jingine ni kurahisishiwa miundombinu, kwa maana ya kwamba aidha unaenda kule kuwe basi na vyanzo ambavyo vitakupa urahisi wewe kufika. Kwa mfano wengine wanapenda wafike Kilimanjaro, lakini wanaogopa ile muda kwamba siku 5 au siku 7 kwenda, mwingine kutembea anachoka, kitu ambacho Waziri Kigwangalla alifikiria kuandaa kama vigali fulani hivi ambavyo vinaitwaje vile kitaalamu, lakini watu watalipia, unapanda siku moja tu unatoboa unashuka.
chote.
Kitu nachopenda kumalizia, vijana tupende utalii wa ndani, vijana tufanye kazi, tujitume, lakini pia vijana tuwe na positive, tunahitaji matokeo chanya au kufikiria chanya, kwa maana ya kwamba tusiwe na mitizamo potofu. Kimuona Caesar yuko sehemu, sisi labda anakula bata, no. Tunatangaza utalii wa ndani, lakini tunakuwa tunaitangaza nchi. Kwa hiyo tujitahidi vijana, unapopata nafasi fanya. Wanasema your money will return but your time won't. Kwa hiyo fanya ukipata muda, usipopata hivyo. Yeah.